Hello good people, karibuni sana guys. One month and a half ago, kuna huyu msichana, she have been working in Lebanon. Yani huyo ni msichana mwenye alitrade sana, yani in different countries, si Kenya tu. Huyu msichana alitrade, let me say all over the world, and she have been working as a nanny in Lebanon. Guys, najua hakuna mtu mwenye hakuona hizo video, labda mtu mwenye amejoin social media juzi, but kama wewe umekaa kwa social media lazima uliona huo msichana. Guys, venye huyu msichana aliweza kutrade, alitrade ile time alikuwa anaachana na wadosi wake. Bosi wake anaitwa Maria Qatar, na the time walikuwa wanaachana, akirudi Kenya tuliona kwa airport watoto wakimlilia wakisema Rosie usiende, na madamu wake akisema hata yeye hajui atakaa aje, na akasema kuwa yeye anaomba tu Rosie aende na arudi. Tukaona pale bwanake anajaribu kumwambia please, bwana ya madam akiambia Rosie, please if you go home promise us ati utaenda na urudi, cause we love you so much na watoto wetu pia wanakupenda sana. Na hivyo ndivyo Rosie alitrade wakiwa kwa airport, watoto wakimlilia. Guys, huyu msichana amekuwa akiangalia mapacha na hao mapacha amekuwa akiwaangalia ni kama ni wake. So guys, vyenye Rosie alitrade kwa the whole world, cause yani kila mtu alikuwa anashindwa, yani ni love gani this nanny alikuwa anapatia hao watoto, cause hao watoto walilia, tuliona wakilia kabisa, wakipiga nduru, yani the love and the affection was very very firm. So guys, venye Rosie alitrade, hey, mambo mingi ilikuja guys, na like acha tuseme watu kama mimi, mi nilikuwa nasema like doors have been opened for Rosie, like yani niliona hata wahi kuwa nani tena. Mimi hiyo ndio niliona, of which sio mimi tu peke yangu, watu wengi waliona hivyo. Watu wengi pia wakaongea wakasema Rosie amekuwa anatumika pale, bosi wake amekuwa akimtumia ku create content na yeye na anamwangalilia watoto, and watu wengi sana wakaongea it's just for the camera, yani ni kamera tu, wakishafanya mambo yao na kamera kuchukua this nani na watoto, yani wanamwachia hapo na wanaanza kumtreat vibaya. Yani watu wakasema Waarabu tunawajua, hakuna Mwarabu mzuri. Hivyo ndivyo watu walisema. So guys, watu na wao hawanyamazangi. So ikakuwa Rosie akaenda nyumbani, tukasikia kitu ya kwanza tulisikia ati Rosie amepata opportunity ya kwenda ya kutravel in Canada, aende akafanye kazi huko. And now guys, Rosie is back in Lebanon, na watu walikuwa wamesema ati amepata opportunity ya kwenda Canada. Guys, hii social media, watu wangu, hii social media kama huijui, kama hujui mambo ya social media, ai tulia, tulia mtu wangu. So watu wengine pia walijitokeza wakasema kuwa Rosie yani amekuwa akitumika vibaya, angekuwa yani ako na YouTube channel, cause unajua ako na TikTok, but TikTok yake ilirise that time venye alitrend ndio TikTok yake ilirise kutoka 10K followers ikaraise mpaka to 700,000 and over guys. Saizi Rosie anaenda 800,000 in TikTok, na kama ni that amount angekuwa na au followers akiwa kule YouTube, akiwa hapa YouTube, yani angekuwa mtu mwenye ako na pesa sana, hata hangerudi kwa hiyo familia. So watu wengi walijiuliza wakajiuliza, mbona madamu wake wakijua venye YouTube inalipa vizuri, na wao ni watu wenye wako na followers wengi, wako na almost 2 million, almost 2 million on YouTube, mbona hawakuintroduce Rosie kwa YouTube? Mbona hawakumwambia afungue YouTube channel?
Atakuwa anayo. You know guys, lazima watu waongee, lazima watu waongee. And guys, kwa in this life watu hata wanaweza fanya usifanye kitu. 'Cause like sasa Rosie akaangalia wale watu wenye walikuwa wamesema ati anatumika vibaya, hangerudi. And it's good not to waste an opportunity. Opportunity tu ikipatikana hivi ni poa kukosa kuiwaste guys. It's good not to waste an opportunity because guys, venye watu wanaongea, watu ukweli wataongea but hawatabadilisha maisha yako. By the way guys, mimi kuna kitu moja nilisema, mimi niliyokuwa naonelea it's good venye Rosie amerudi. Kitu ya kwanza akirudi pale saizi, by the way, hata venye amerudi alikuwa anarudi na at least arudi na mpango, aongee na madamu wake, awaambie please, mimi nitawaangalilia watoto but na mimi pia saizi this time round ningetaka mjaribu kunipromote. Kama ni hiyo YouTube yangu nikuwe na post, kama ni TikTok mkuwe mnanipatia time, sometimes naenda anaingia live, unaona, na yeye at least anapata nini? Anapata yani, anapata followers, anapata zile likes, anapata pesa. Kwa saizi guys, let me tell you, saizi venye maisha ni magumu, na si ati ni Kenya tu, ni kila mahali. Saizi lazima mtu ukae ukijituma, na si kusema ile pesa ya Mwarabu pale akikupatia maybe $200 or $300, na venye maisha saizi iko juu Kenya, yani unapata hiyo pesa haisaidii hata kidogo. For me, nawishia Rosie all the best, all the best guys. Acha niwaambie kitu ya kwanza, hakuna kazi najuanga gumu kama kazi ya kuangalia watoto. Yani kazi ya kuangalia watoto it's the most most hard time. Si kazi rahisi hata kidogo. Mnamuona tu hapo anacheka, but kuangalia watoto si rahisi. It takes heart. Yani mtu mwenye tu anapenda watoto ndio anaweza kaa na watoto vizuri na asisikie stress. But maybe kama wewe upendi watoto, maybe kama wewe upendi kusumbuliwa, maybe wewe kama huwezi taka kuona mtoto akichafua kitu, ama mtoto akimisbehave, ama mtoto akilia ovyo ovyo, yani unaweza kuwa na stress mingi sana. So big up to Rosie. Naona Rosie, hizo mambo zote watu waliongea wakasema, oh Rosie ataenda Canada, oh Rosie ameoreka, oh Rosie ameangukia deals. Rosie, I'm happy you did not shy. I'm happy that hizo maneno za watu hazikukufanya yani uanguke chini, or hazikukufanya usiende safari, hazikukufanya usirudi Lebanon. I'm so happy for you. Na mimi chenye saizi naweza nikakwambia, just use that opportunity kujibuild. Cause kitu ya kwanza ushajua, ushaona vyenye kuko, ushajua hizi social media zinalipa watu, umeona vyenye boss wako alitrade na wewe, na najua tu alian sana na wewe. So for me, take that opportunity, uitumie vizuri, uambie boss wako tu pia na wewe akusaidie, cause pia wewe uko na watoto na one day one time utawaacha tu, that is it, utawaacha tu na utarudi nyumbani na utataka ukuwe na life poa wewe na watoto wako. So guys, mi naachia hapo. I wish all the best for Rosie. I'm so happy for her cause yani ame make decision for her own, yani ame make decision, hajakubali tu akule shida pale aseme oh, mi sitaenda Lebanon cause nilitrade sana, sasa watu wataniona aje nikirudi kazi ya uboch na venye nimetrade. For her, I know it have taken courage. So guys, kuwe na wakati mwema, much love and take care. Bye bye. See you in the next video. Bye.